Baba yao, the former governor of Kiambu, Mr. Waititu, the speech alipichiwa. Former governor wa Kiambu, Waititu. Waititu analia, anasema baridi ya nje inamuumiza. Waititu analia, koti imekataa, hata mali zake hawezi uza kwa sababu ako na kesi anafaa ajibu. Haya, imeandikwa hapo na National Africa, inasema hivi: I am one those people who campaign for President Ruto. I even donated my cars, including a Toyota Tundra that was commonly referred to as the Beast because of its funds modification. Now I am an isolated man, Mr. Waititu say that. Mr. Waititu analia, anasema hivi, yeye ndiyo mtu ambayo alisupport Dr. William Ruto, bottom up man, paka alitoa gari zake ile Ruto campaign nayo, paka alitoa gari yake moja ya pesa nyingi inajulikana kama Toyota Tundra that watu walikuwa wanaita the Beast, ambayo ilikuwa ni model nyingine hajabu. Ile ilipelekwa kwa nyumba ya ofisi ya Ruto pale Karen. Unaona ile nyumba ilipelekwa ile kagari kakubwa ile. Anasema hiyo gari ilikuwa ni yake, na yeye mwenyewe alijitolea kwa nguvu, kwa maneno, kwa pesa, kwa kila kitu. Alijitolea akakampenia huyu jamaa, akatoa hela yake, akatoa pesa zake, akatoa kila kitu, akasema kila kitu, akapeana. Lakini anasema sahii amewachwa nje, anasema sahii nimetupwa, amesema sahii tuangalii, amesema sahii ashughulikiwi, amesema sahii anaumia, amesema sahii ameenda hasara, hata hajapewa chochote, hata hajawekwa mahali popote, hata hajapewa kitu chochote. Analia, analia William Ruto amuone. So alisema this William Ruto is a statesman. Alisema this William Ruto apotezi watu. Walisema this William Ruto ana promise watu kitu anatekeleza. Alisema this William Ruto anatekeleza marafiki yake. Je, Waititu si rafiki yake? Je, Waititu hakumkampenia? Je, Waititu hakutoa pesa ya kampeni? Je, Waititu hakutoa gari ya kampeni? Je, Waititu anatudanganya akisema hivi? Kwa sababu hizi maoni si zangu, mimi ndio nimeandika. Hapana, hii ni National imeandika. National Nation imeandika hizi vitu. Enda kwa Twitter yao utapata hizi vitu, inapatikana kwa Twitter. Si mimi wala si maneno yangu, ni maneno ambayo yanapatikana kwa Twitter. Yes, jamaa nalia, Waititu nalia, Waititu na cry, Waititu na complain. Waititu amesema baridi iko nyingi sana. Waititu anasema hana mbele wala hana nyuma. Waititu anasema hivyo, si mimi, ni maneno ambayo yameandikwa hapo. Hata kama nasoma vibaya, imeandika hapo, wewe unaweza unajisomea usikie mwenyewe. Waititu anasema hivi: I am a one of those people who campaigning for William Ruto. I even donated my cars, including a Toyota Tundra that was commonly referred to as the Beast because of its finance motivation. Now I am an isolated man, Mr. Waititu said. Unasikia? Waititu amecomplain sana, lakini pole sana Waititu, kuna kupata na kuna kukosa. Yes, kama wewe umekosa, kaa kando, wale wamepata watafaidike. Yes. So ende ulilia wa William Ruto, unatulilia tusaidie nini? Usitoe siri yenu bwana, unaonekana una blame serikali.